Rafiki yangu kutoka Tanzania ameniuliza, Rubeni aliomba, "Rubeni, tafadhali nitumie kitabu kuhusu kung fu. Nataka kujifunza kung fu, bla bla bla." Mimi nimekajibu, mara ya kwanza hiyo ndo jibu kwa sababu watu wengi wananiuliza nitumie, wanaomba nitumie vitabu. Mara ya kwanza mimi siwezi, samahani, ila mimi siwezi kutumia vitabu au kitabu kwa sababu kitabu ina cost. Sometimes ndo bei rahisi, sometimes ndo bei kubwa, na sometimes huwezi kutafuta kitabu mengine kwa sababu wamesimama kuprint, wamestop kuprint. Kwa hiyo kwa mfano vitabu ya kitabu ya zamani, labda mimi nimekuwa ngumu sana kutafuta copy ya kitabu na ndo ngumu sana kutafuta copy nyingine, kwa hiyo ndo ya kwangu tu basi. Pia kutumia ina cost, kwa hiyo sio rahisi. Kitu naweza kufanya, naweza kusoma mwenyewe na kuzungumza kuhusu kitabu ambaye nimesoma au nasoma. Mengine muhimu muhimu sana, kujifunza kung fu lazima kutafuta teacher, master, mwalimu ambaye amesoma kung fu mwenyewe na anaweza kufundisha kung fu. Mimi sijui kwa sababu mimi napiga karate na yoga sometimes. Kwa hiyo mimi sijui kuhusu kung fu kama ipo walimu ya kung fu kule Tanzania. Najua nisikia kitu kuhusu Rwanda, ila sina contact, sijui kila kitu nimesikia, najua habari mbali mbali. Kwa hiyo sijui hadi kusaidia. Mimi nina contact na mtu ambaye anaweza kufundisha yoga kule wapi? Inaitwa nini hii sehemu? Pangani, Pangani, labda Pangani, ila sio sure. Ila nina contact, kwa hiyo ukitaka kujifunza yoga niulize, nitakutumia contact yake. Pia karate nina rafiki moja, Sensei Chikoko ya Dar es Salaam. Pia ukitaka kujifunza karate, nitakuleta information kuhusu huyu, kwa hiyo contact zake, kwa hiyo unaweza kuungana naye kwenye simu. Ila muhimu sana, huwezi kujifunza kitu kama kung fu au karate au yoga au vitu vingi bila mwalimu. Huwezi kujifunza kutoka nini? Kutoka hadi video au movie.
O vitabu. Lazima ukitaka kujifunza kweli, lazima kutafuta mwalimu mzuri ambaye anaweza kufundisha. Pia pay attention, ipo walimu ambaye sio walimu. Nimeangalia kwenye YouTube, unajua naangalia angalia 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 kwenye YouTube, nimeandika kama karate Tanzania sijui nini, na nimeona watu wawili ambaye walipigana na wanasema hiyo ndo shule ya karate sijui wapi. Nimeangalia na kumbe sio karate hadi kidogo, hadi kidogo sio karate kabisa. Watu wengi wanafikiri kama kupigana ndo karate au kung fu, au labda wanaamini kama kung fu na karate ndo sawa sawa. Hiyo ndo kitu tofauti. Kupigana, kugombana sio karate, sio kung fu, sio judo, sio sijui nini. Karate, judo, kung fu, muay thai ndo aina ya martial arts, sio kugongana barabarani bila technique. Ndo kitu tofauti tofauti sana. Kwa hiyo ipo watu wengi wanasema, mimi mwalimu ya karate au mimi mwalimu ya kung fu sijui nini, na kumbe labda ndo walimu wamesoma, wameangalia movie tu bila training serious, serious training, sawa na mwalimu ya karate ukweli. Ila pia najua karate, najua ya judo na ya yoga pia ipo walimu wengi ndo wazuri wamesoma serious. Kwa hiyo pay attention, pay attention, kwa sababu ipo walimu waongo na ipo walimu wa ukweli. Kama hujui kama mwalimu unatafuta shule na hujui kama ndo shule nzuri au mbaya, andika message, andika comment, nipe video moja, video mbili na kutumia namba yangu ya WhatsApp, sina shida, nitumie, naangalia, alafu nitakusema hiyo sio karate, hiyo ndo kugongana na kupigana bila maana, bila haya. Au naweza kusema hiyo ndo nzuri, hiyo ndo karate, nenda. Basi tumeshafika dakika 8. Basi usiku mema na like it, subscribe na comment, especially ukitaka connection na walimu wazuri, au kama una swali mengine, au kama unataka kujua kwamba mwalimu wako itakuwa mwalimu mzuri, anafanya ukweli kitu anavyosema, au ndo mwongo tu. Bye bye, siku mwema.